Na mimi ambao unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, mapigano makali kati ya M23 Twirwaneho Red Tabara na Waza Waza. Luvungi, wazalendo wajipanga kuanzisha mashambulizi eneo la Katogota pamoja na Kamanyola. Masisi, wazalendo wasonga mbele huku M23 wakijipanga eneo la Lukweti. Na mkumbuka pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ambayo yako nazidi kunindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ambako mapigano makali kati ya M23 Twirwaneho Red Tabara dhidi ya Wazalendo. Mapigano yaliripotiwa jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, kati ya muungano wa M23 Twirwaneho Red Tabara dhidi ya Wazalendo maeneo ya Rugezi, ikiwa ni pembezoni kabisa mwa Minembwe. Magaidi wa Twirwaneho na Red Tabara, washirika wa M23 na Wazalendo, walijikuta katika hatari ya kutwangana risasi huko maeneo ya milima ya nyanja za juu jimboni Kivu ya Kusini, ambako Wazalendo walifanikiwa kuangusha baadhi ya viongozi wakubwa wa kundi la Twirwaneho. Katika ripoti kutoka uwanja wa mapigano zinasema kwamba wazalendo wa kundi la CPLS pamoja na FABB inaongozwa naye Luteni Jenerali Delphin Kahimbi almaarufu kama Ngoma Nzito waliweza kuanzisha mapigano hayo makali yasiyokuwa na mfano dhidi ya Twirwaneho, huku wakifanikiwa kuangusha kichwa cha mkuu wa majeshi ya Twirwaneho anayejulikana kwa jina la Sematama. Sematama, baada ya majeraha aliyoyapata kwenye uwanja wa mapigano, inasemekana hali yake ilikuwa ni mbaya, na kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba Sematama atakuwa tayari amekwisha kuiaga dunia. Wazalendo katika milima ya nyanja ya juu wanaendelea kufunga mkanda mzito huku wakifanya kazi inayohitajika na wananchi kwa lengo la kumuondoa kabisa adui ambaye ni M23, huku akishirikiana na Red Tabara pamoja na FNL. Mapigano hayo ambayo yalianza majira ya saa 1 asubuhi na dakika 45 yalipelekea pia kuingia katika vijiji kama Timbia, Ngoma pamoja na Ruda Badaba.
Generali Sematama wa mu Minembwe batwigagwaneho nawe nyene yarashwe. Generali Sematama wa Twirwaneho aha mu Minembwe nawe nyene yarashwe. Basha kurya mwavyumvise abo Kirorigwe ab'ingungu barya baguye hariya Kasika, barya indege yabanje guturitsa kare, bari abo mu bwoko bw'abahima nyene bariya Makenga yashize mu gisoda bahariya Ngungu hariya ko haja mengo uca agenda wegera za Bunagana hariya iwabo, kuko hariya niyo baba. Basha imihana yose nibiriyo gusa, bariko bararira nibiriyo kuko nibo bapfuye cane barya baguye Kasika. Barya indege yakubise kare biriyo gusa, abantu ngo barize basha amwa ingo zarize, abari mu babo bapfuye bisha ingo zarize, amaso ye baja kw'ibisebe, ugasanga nk'imihana nka 50 yegeranye bose bariko bararira.
Kwa maelezo mengine ni kwamba upande wa huko Nyangezi pamoja na Katogota na Kamanyola ni magaidi wa M23 wameonekana kutoka Rwanda na vikosi vya magari wakijaribu kuingia kwa lengo la kuanzisha mapigano Kamanyola ili kudhibiti mji wa Uvira. Hayo yakifanyika huko, kwa upande wa Uvira pia wazalendo wako tayari kwa kujipanga kwa kusubiria ujio huo ambao wanadai kwamba utakuwa ndio mwanzo na mwisho wa vita hii ambayo imeanzishwa na magaidi wa M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV.
Sita, saba,
Uvira kabisa. Leo wanakanyaga Uvira
nane,
hao wanaenda tobola Uvira marao
kenda,
na mabeni.
10, 11, 12. 12 camions.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tubaki tu jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya Luvungi ndani ya bonde la Ruzizi ambako wazalendo wajipanga kuanzisha mashambulizi Kamanyola na Katogota kutokana na hali ya sitofahamu ambayo iko inajitokeza kwa sasa baada ya vikosi vya M23 kuonekana kusogea maeneo ya Katogota pamoja na Kamanyola pia na Nyangezi. Kwa upande wa wazalendo na wao pia wamejipanga kwa lengo la kuanzisha mashambulizi haraka iwezekanavyo. Vikosi kutoka maeneo mbalimbali ikiwepo Fizi pamoja na sehemu zingine vimekwisha kuwasili maeneo ya Uvira kwa lengo la kuongeza nguvu ili kuweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya magaidi wa M23.
Sawa. Quartier General Sangeno agenda kufuro. Aenda kufuro. Kola mugenda. Ayereka abantu kuti kola mugenda. Mukazi. Mshone mashi.
Sawa sawa, merci, pole sana. Sasa hivi tu gisi tuko hapa njo niko naongea nabo na njo biko nanipashia ile information. Ule mwenye unasema komanda jina yake John Katamiti, mtoto wa marehemu Luciana. Njo John Katamiti ule mwenye unasema komanda yake iko na escort baki. Vyote vile information yote niko nayo hivi, njo hivi tuko naongea deja programme iko yote banamupa ba lancer operation na bengine biko nakuya hivi kule ngambo bote bakule mambo ya Misisi, Nyange, Ndolo, donc ba mai mai yote bale bakule njo bale bekuya pale, na bengine hivi biko napanda biko naondoka sai kwa kukuya pale na kule yulu mwenye anabakia kule babengwa ni Kapiteni Babdul ule mloko wake na jina ya dunia yenjo anabakia comme des opérations kule kwa kucoordonner ngambo ya kule yulu sasa. Donc John Katamiti balikuwa boba wawili kule, John Katamiti via anashuka. Njoo hivi tuko naongea nabo sasa hivi tu hapa gisi uko nanitukumia vocale na njoo play kwako deja. Donc nga ataki nataka kutikiswa ngambo yote, ngambo ya Mwenga nako general ule commandant zone 3e zone na ye kule deja baisha organiser ba Burundi njo banabakia mukamituga force ya basoda ya FARDC na bazalendo bale bapumbafu bakule kwetu ba malaika bana barudisha bote ku front pale Mwenga hivi njo biko na organiser banataka kudoter bazalendo ma armement. Donc huku kwenu nako Ruvunge vile deja envie ko prêt baisha mpashia ya kutumba envie nayo pour que alancer l'opération kwanza basikie kwanza mtuto wa bamai mai bafizi hapana ile mizae biko nasikia sasa, basikie ya kutumbagisa nafanyaka ya kutumbagisa alitikisa Kabila pendant 18 ans kupika Ndolo a Uvira pendant 2 semaines, risasi iko naanza asubuhi mpaka 18h, asubuhi mpaka 18h. Delphi akakimbiliaka mpaka ku MONUSCO pale Uvira, sasa balibombardiaka ile mamarambo. Courage, en tout cas uko na information na nayua niko mtu wa ndani, kila kitu naisha jua situation gisi nakuya pale na vile gisi mnaisha fika. En tout cas courage, félicitations, mnisaidie kazi.
Unisaidie renseignement, hapana ile bukatibira.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni Amka na Baraka1 TV, saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Ayemba Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Tafezi Daletish da Ashda Eric. Unasikiza Baraka1 TV ya Kisi Kandeke Asime Baguma Samuel from Czech Republic. Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tuingie moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Masisi, ambako wazalendo wazidi kusonga mbele huku M23 wakijipanga eneo la Lukweti. Magaidi wa M23 wameendelea kuongeza vikosi vyao maeneo ya Lukweti ndani ya groupmenti ya Banyungu tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, huku milolongo ya wanajeshi ikionekana kutokea maeneo mbalimbali kwenye kambi za magaidi wa M23 vikielekea maeneo ya Lukweti inayokuwa katika mwelekeo wa Nyabiondo pamoja na Mpinga. Kuonekana kwa majeshi ya M23 pia kumefanya wazalendo na wao wazidi kusonga mbele. Kwa hiyo kwa siku zilizopita wazalendo walifanikiwa kuchukua vijiji kadha wa kadha ikiwemo Kinyumba kutoka mikononi mwa magaidi wa M23. Ujio wa magaidi wa M23 umeleta wasiwasi, na huku wananchi wakijiuliza maswali, kwa nini serikali inaruhusu mlolongo ya wanajeshi wa M23 kuonekana bila kufanya jambo lolote. Raia wanaendelea kuitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutumia ndege pamoja na silaha zenye umuhimu kwa lengo la kuwazuia magaidi wa M23 wasizidi kusonga mbele. Kwa upande wa wazalendo, baada ya kuchukua maeneo ya Kinyumba na sehemu zingine, na wao pia wanaendelea kujipanga kwa lengo la kuanzisha mashambulizi ili kuweza kuwaondoa kabisa magaidi wa M23. Utafahamu tu kwamba yote ambayo yako nazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mikataba ya Doha, Rais wa Rwanda pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatarajiwa hiyo tarehe 4 za mwezi huu wa 12 kufika Washington, ambako watakwenda kusaini mikataba ya amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya maneno kuanza kusemekana kutoka kwenye serikali ya Kigali, lakini Washington tayari imekwisha kutoa mialiko na lazima Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame na Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo watakutana Washington tarehe 4 kwa ajili ya kusaini mikataba ya amani ya kudumu kati ya nchi hizi mbili, Rwanda pamoja na DRC.
Hii ni finale. Rwanda na Kongo biko mutere, tuko tunacheza, besha tupiga aller retour aller retour. Leo tunaenda ku finale, bakitupiga kwa finale mujue hatutapiganaka tena napo ya mwisho hii, na shi tukabapiga leo, maanake bajue nabo hawatatiaka tena mapua yao mdongo asema nakipiganisha tena Kongo juu déjà tutakosha baitiza tutabajua na tutakamata défense na kujua point fort zabo na point faible zabo. Nao bakitupiga tunafanana bahutu kisi wanahangaika mapori wanakuwa sama mapopo sindegi njo na shitaku tutalilia hii Kongo na shitanzi chungulia kudirisha. Tutenda Tanzania batatukimbiza, tutenda Zambia batatukimbiza, Malawi batatukimbiza, munapana mdongo yenu na hakuna hata mwanakula hata 50 francs. Muache kufuatana na mikataba. Chef de l'État, tunakuomba baba, kama vile tulikupenda tulikuchagua, tunakusi acha mavoyage zako utusaidie, uache sama safari, simamia sasa, njoo vita kia ulishafanya ni kia muhimu, ulishapana malalamiko dunia mzima inasikia, wanakusikia na maisha ona na Kagame pekisha jisema kama ni yeye, unapenda kwambia tena. Shimama sasa kama mwanaume sasa, na we ushimame sawa mwanaume, na we na décision, na si watoto wako tuko nyuma mgongo, tutakuwa accompagner kwa tafia ndio na tafia pale, hatutakuacha na shiko tafia ndio na ufie pale, tukubebe na wewe tubebe. Muda wa kutukomboa njoo hii pamoja na Mungu, muda njoo hii, hatuna tena ingine. Ukatuacha hapa, manake na unaonekana na huko ndani mwa chungu. Mushimame sasa, Kamerhe mushimame, gouvernement mushimame, Aimé Boji mushimame, Bitakwira mushimame, musiseme tu mbali oh, wazalendo ndio dernière chance yenyu. Dernière chance ya nini? Eh? Dernière chance ya nini? Mwende mko na bavuruga bichwa ni ba traître.
Muko na vuruga wazalendo bichwe, mubambie matu wewe matelefoni. Mwenje muko na vuruga wazalendo bichwe. Hemu ituhano sili mabifulero ndio mavimavi yuko na vuruga batoto bichwe. Iko na vuruga batoto bichwe, mwenje mko na vuruga bale bazalendo biko napigana masasi vile mweye kule makishasa yenu. Ya kufata bale bakisaro muko na batiliani mu gouvernement. Banyamulenge banala mu gouvernement. Rwanda iko na diplomasia ya nguvu na renseignement ya nguvu, parce que renseignement yake inaanzia mu gouvernement yetu ya Congo. Diplomasia yake ni mu Congo. Si tuko nde tafutia Bulaya, ole na si tuende tutafutie Rwanda. Quel renseignement yetu inakuwa mu gouvernement ya Rwanda? Diplomasia yetu gani inakuwa mu gouvernement ya Rwanda? Njo diplomasia ile, renseignement ndio diplomasia. Wakati muko na renseignement ya nguvu mu kila nchi, njo diplomasia yote. Kagame iko na renseignement zake zote mu kila pays, zile za monde ziko nazo ratio.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako utaendelea kusikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kutembelea Mwangaza TV, na kikubwa ni kuweza kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza TV pamoja na Baraka1 TV, ambako utakuwa unaendelea kupata matukio mengi ya yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pande zingine zote za dunia. Chao chao.